Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa shafi'il ummati ajma'in, habibina wa shafi'ina wa tabibi qulubina Muhammad bin Abdullah Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leo tunaingia katika mfululizo wetu wa tafsiri za Qur'an tukufu. Tunaingia katika sura ya 14, Surat Ibrahim yenye aya 52 kama itavyojieleza inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Kama kawaida yetu, hizi herufu za mkato zinazofunguliwa sura hizi zinazoitwa mafatihu suwar, sisi hatuingilii kuzichezea hizo kutafsiri, kwani mwenyewe Mtume sallama alisema Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua makusudio halisi ya herufu hizo. Kitabun anzalnahu, hadha kitabun anzalnahu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad bin Abdullah, hichi ni kitabu anzalnahu ilaika, tumekiteremsha kwako. Lengo la kuteremshia kitabu hichi wewe, litukhrijan nasa minadh-dhulumati ila an-nur, ni kwa ajili ya kwamba wewe uwe mwalimu, uwatoe watu binadamu wenzako, uwatoe kutokana na viza vya ujinga, ukafiri, uasi, ukaidi, ushupavu, upotofu, uwatoe na viza hivyo ila nur, uwapeleke kwenye mwangaza wenye kuweka wazi kila kitu cha haki na cha batili. Kazi hiyo ifanye biidhni rabbihim, kwa idhini ya mlezi wao, muumba wao. Ila siratil azizil hamid, waelekeze kwenye njia ya mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ya haki, Mwenyezi Mungu msifika, anayejulikana kwa jina la Allah, mustahiqu liibada ala al-itlaq, ambaye ndiye mstahiki pekee wa kuabudiwa na viumbe wake wote kwa kuachilia kabisa. Alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, Mwenyezi Mungu ambaye anao ufalme na umiliki na uwezo wa kufanya anavyotaka katika viumbe vyake vyote viliomo mbinguni na ardhini. Wa wailul lilkafirin. Baada ya kuisha kuongoza hao, bila shaka watatokea wengine wa kuwafuata wa kukubali na wengine wa kupinga wa kukatae. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa hukumu kabisa, anasema wa wailun, adhabu kali, mateso makali, lilkafirina, yashaandikwa kuwathibitikia makafiri watakao kupinga, watakao kwenda kinyume na mwongozo wako. Adhabu hiyo itawapata min adhabin shadidi, kutokana na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu. So, aya tatu anasema Mwenyezi Mungu, alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, makafiri hao ni wale ambao wanaona bora starehe za dunia kuliko starehe za akhira. Starehe za dunia ambazo ni za muda tu, temporary life, maisha ya muda, wao wanaona ndiyo maisha bora ala al-akhirah, kushinda maisha ya kudumu ya akhira. Wayasuduna an sabilillah, wanawazuia watu kuepusha na taa ya Mwenyezi Mungu. Wayabghuna iwaja, wanaitakia dini ya Mwenyezi Mungu kuwa na corrugation, pipindo pipindo. Ulaika fi dalalin ba'id, watu hao wako katika upotevu ulio mbali kabisa na haki. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, wao wanakutia aibu wewe Muhammad. Makafiri wa Maka wanakutia aibu wewe kwa sababu ya umekuja na lugha ya Kiarabu, unasema maneno fasaha yaliyokuwa yanawashinda wao Waarabu wakubwa waliozaliwa na Waarabu, wakalelewa na Waarabu, wakaingia katika vyuo vya Kiarabu, wanashindwa na lugha yako ya Qur'an. Hivyo wanasema kwamba Hii maneno haya ni maneno yako mwenyewe tu. Lakini sisi, Mwenyezi Mungu anasema, sisi hatujapata kupeleka mtume katika muda wote toka tulipoumba dunia na tukawafanya makazi ya wanadamu na tukawapelekea mitume kuwaongoza namna bora ya maisha. Hatujapata kupeleka isipokuwa tunampeleka kwa lugha ya jamii yake ili waweze kufahamiana, waongoze waongozeke. Liyubayyina lahum, ili mtume huyo awabainishie watu wake ukweli ulivyo na upotofu ulipo. Fayudhillu Allahu man yasha, hivyo humhukumia Mwenyezi Mungu upotevu yule anayemtaka kumpoteza. Wayahdi man yasha, na humwelekeza kwenye uongofu yule anayetaka kumuongoza. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mshindi na mwenye hikma. Mwenyezi Mungu ndiye mtakaji wa kuongoa na kupotoa. Hawezi kupotoka mtu ila atakiwe na Mwenyezi Mungu, japo auchague ule upotofu. Mwenyezi Mungu amtakie, amruhusu kupotea, ndio apotee. Na hawezi kuongoka mtu ila amtakie Mwenyezi Mungu kuongoka, japo kuwa ataelezwa dalili, ataonyeshwa ushahidi na dalili kadhaa, lakini kama Mwenyezi Mungu hajamtakia basi hawezi akaongoka. Kama alivyosema hayo Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, asema innaka la tahdi man ahbabta, hutaweza kumuongoa unampenda, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoa anayempenda. Walaqad arsalna Musa, Mwenyezi Mungu anasema kuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyokupeleka wewe Muhammad kwa umati wako huu, tulikushatangulia kumpeleka Musa kwa jamii yake biayatina, pamoja na dalili zetu. Tukamwambia Musa, an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, nenda ukawatoe watu wako waepukane na viza vya ukafiri na ujinga, na uwapeleke kwenye mwangaza na mwongozo. Wadhakirhum biayamillah, na wakumbushe neema za Mwenyezi Mungu. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur, hakika ndani ya hayo kuna dalili za wazi zinazoweza kumuongoza mtu akaongoka, lakini ni kwa kile yule ambaye ni msuburifu, mwenye kufuatilia haki kweli na mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Wa idh qala Musa, katika aya hii ya 6 anasema Mwenyezi Mungu, kumbuka Muhammad aliposema Musa alikaumihi kuambia jamaa zake, udhkuru ni'matallahi alaykum, enyi bani Israila, jamaa zangu, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu alizozineemesha kwenu. Idha njaakum min ali firauna, pale alipokuokoeni na vituko vya jamii yake Firaun, ambao yasumunakum, kwa maksudi walijitayarisha na kujiandaa vizuri kukukalifisheni nyinyi mateso, kukudhalilisheni na kukuadhibuni, na kukufanyeni muchukie maisha ya dunia, wakikuonjesheni suala adhabi, ubaya wa mateso, mateso makali kabisa. Dhabihuna abnaakum, miongoni mwa mateso yenyewe ni kukuchinjieni watoto wenu wa kiume. Wayastahiyuna nisaakum, na kujibakishia watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na ndani ya hayo kuna mtihani mkubwa, mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu uliokuwa ni mkubwa mtihani huo. Wa idh ta'adhana rabbuk, katika aya ya 7 anasema Mwenyezi Mungu, kumbuka Muhammad alipotangaza Mola wako, idh ta'adhana rabbukum la in shakartum, alipotangaza Mola wenu kama mtashukuru, kasema Mwenyezi Mungu, kama mtashukuru la azidannakum, nitakuongezeni neema. Wala in kafartum, na kama mtakufuru, inna adhabi la shadid, mjue ya kwamba adhabu yangu ni kali, hamuiwezi. Waqala Musa, na akasema Mtume Musa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'a, kama mtakufuru nyinyi na waliomo duniani wote, mkakufuru mkanyungu moja nyote katika ukafiri, basi hamjamdhuru Mwenyezi Mungu, hamjamdhuru Mwenyezi Mungu nyinyi. Fa inna Allaha la ghaniyun hamid, Kwani Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ni tajiri mwenye kusifika. Alam yatikum naba'ul ladhina min qablikum, havikija kufikieni nyinyi kisa cha wale ambao walipita kabla yenu, qaumi Nuh, watu wa Nuhu, wa Ad na Ad na Thamud, watu wa Nuhu, watu wa Nabii Hud na watu wa Nabii Saleh, walladhina min ba'dihim, na wengine makafiri wengine walikuja baada ya hao. La ya'lamuhum illa Allah, hawajui hao, hakuna anayewajua hao wala vituko vyao walivyofanya, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Jaatuhum rusuluhum, lakini kisa muhimu kabisa kinachotakiwa nyinyi mkifahamu na kwamba walijiliwa wao na wajumbe wao bilbayinati, pamoja na dalili na miujiza. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, wakarejesha mikono yao kwenye midomo, wakajiziba midomo, wakakataa kusema haki. Waqalu, wakasema inna kafarna bima ursiltum bi, sisi wanaiambia mitume, huo ujumbe mliotumwa nao kafirun, inna kafarna, hakika sisi kufuru, bima ursiltum bi, na hicho tumekufuru hicho mlichotumwa nacho. Wa inna la fi shakkin mimma tad'una ilayhi muribe, na sisi tunashaka na yale ambayo mnaotulingania nyinyi tukufuateni. Qalat rusuluhum, wakasema wajumbe wao, afillahi shak, lo, hivi nyinyi kwa Mwenyezi Mungu pia mna shaka? Fatiri samawati wala ardh, muumba mbingu na ardhi, yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, ambaye anakuiteni ili aje kukusameheni madhambi yenu, wa yuakhirakum ila ajalin musamma, akupeni maisha marefu muishi vizuri duniani mpaka muda wenu mliokuwa mmepangiwa. Qalu, wakasema mabwana makubwa hao, in antum illa basharun mithluna, nyinyi hamna chochote mlichonacho ziada kuliko sisi, nyinyi binadamu tu kama sisi. Turiduna antasuduna amma kana ya'budu abauna, mnachokitaka nyinyi ni kutuzuia sisi kuabudu waungu ambao walikuwa wakiwaabudu mababa zetu, lakini na sisi hatukubali. Fatuna bisultani mubin, tuleteni wa ushahidi wa wazi, tuleteni wa ushahidi wa wazi utakaotuthibitisha ukweli wenu na tuachane na uongo wetu. Qalat lahum rusuluhum, wakasema watume wao, in nahnu illa basharun mithlukum, ni sawa kabisa mlivyosema kwamba sisi si chochote isipokuwa ni binadamu kama nyinyi. Walakin Allah yamunnu ala man yasha, lakini Mwenyezi Mungu humneemesha anayemtaka min ibadihi, katika waja wake. Wama kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biidhnillah, na hiyo miujiza muitakayo nyinyi, hatuna sisi uwezo wa kuleta miujiza muitakayo isipokuwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu tu na wategemee walioamini. Wama lana alla natawakkala ala Allah, ni lipi la kutufanya sisi tusimtegemee Mwenyezi Mungu? Wala waqad hadana rusubulana, wakati ameshatuongoa kwenye njia zetu za haki, kwenye uongofu, kwenye dini sahihi, kwenye miongozo yenye manufaa ya wazi kwetu sisi duniani na akhera. Wala nasbiran, na tunaapa tutaendelea kuvumilia alama adhaitumuna, juu ya hayo makero yenu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu tu na wategemee wenye kutegemea. Waqala alladhina kafaru, katika aya hii ya 13 wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walisema makafiri lirusulihim, kuambia watume wao, lanukhrijannakum min ardina, nyinyi kujidai kwenu huko na kujigamba kwenu huko, tutakuhamisheni katika ardhi yetu. Au la ta'udunna fi millatina, au mrejee katika dini yetu, kwani tulikuwa hapo dini tuliokuwa katika dini yenu. Fa auha ilayhi rabbuhum, aliwapelekea Mwenyezi Mungu ufunuo watume wake, akawaambia nyinyi watume, kuweni tabarrad, poeni nyoyo zenu, lanuhlikanna dhalimin, tutawaangamiza makafiri. Wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim, na nyinyi ndiyo tutakao kufanyeni wakazi wa nchi hii baada ya wao kuangamizwa. Dhalika liman khafa maqami, ushindi wa namna hiyo Tumeshautayarisha kwa ajili ya wale wenye kuogopa utukufu wangu, wa khafa waidi, na wanaogopa maalikio yangu. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 15, wastaftahu, makafiri walipoiona adhabu imeshawashukia waliomba nusra, wa khaba kullu jabbarin hanidi. Lakini wapi nete, wakati umeshapita, wakaondoka patupu bila kusikilizwa wala kupata msaada wowote. Kila yule ambaye ni jabari mkaidi. Min waraihim jahannam, kafiri huyo mkaidi, min waraihi jahannam, nyuma yake kuna jahannam ya msubiri. Wayusqa mimma sadid, na atanyweshwa maji ya usaha. Mungu tuepushe na kinywaji hicho. Etajarauhu wala yakadu yusighuhu, anasema Mwenyezi Mungu katika kusifu kinywaji hicho, makafiri hao kwa kiu kali watakokuwa nayo huko motoni, wataikubia, watalikubia saha, watalikubia, yatajarau, watalikubia, sio kwa watalinywa, watalikubia. Wala yakadu yusighuhu, na hawakaribii kulimeza. Wayatihi almautu, watakuwa yanawafikia matungu ya mauti, matungu ya mauti, sema watu hakuna tena kufa, lakini watawafikia matungu ya mauti min kulli makan, kupitia kila upande. Wama huwa bimayit, lakini hafi, hakuna tena kufa huko. Wa min warai adhabun ghalidh, na nyuma yao kuna adhabu nzito inawafuata. Nyuma ya kila mmoja ya hao, min waraihi, nyuma ya kila mmoja wa hao kuna adhabu nzito. Mathalu alladhina kafaru birabbihim, Mwenyezi Mungu atoa mfano, anasema sifa za wale watu ambao wenye kumkufuru Mola wao mlezi wao na vitendo vyao walivyovifanya vya kheri. A'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rih, vitendo vyao vya kheri vitakuwa kama jivu lililopigwa na upepo mkali. Fi yawmin asif, katika siku ya kimbunga. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, hawatakuwa na uwezo wa kujipatia katika yale machumo yaliyoyachuma chochote. Dhalika huwa dhalalul ba'id, na huko ndio kupotea kuliko mbali kabisa na haki. Hii ni aya 18. Na katika aya ya 19 asema Mwenyezi Mungu, alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal ard, huoni wewe kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi bila haki, kwa ukweli mtupu? Basi ukishajua hivyo ujue kwamba in yasha yudhhibukum, akitaka Mwenyezi Mungu atakuondosheni mara moja kutokana na ardhi hii. Wayaati bi khalqin jadid, alete viumbe wengine wapya msio kwa nyinyi. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na halikuwa hilo kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni gumu, ni zito. Wabarazu lillahi jami'a, viumbe watadhihiri kwa Mwenyezi Mungu wote. Faqala du'afa'u lilladhina istakbaru, ambapo wale wafuasi wadhaifu, wafuasi wale walikuwa wakiongozwa ngozwa tu, wataambia viongozi wao, inna kunna lakum tabaa, hakika sisi tulikuwa tukikufuateni nyinyi. Fahal antum mughnuna anna min adhabillahi min shay, basi je nyinyi mtakuwa na uwezo na nafasi ya kutusaidia sisi katika adhabu ya Mwenyezi Mungu chochote? Qalu, watasema viongozi hao kafiri, lau hadana Allahu lahadainakum, kama angetuongoza Mwenyezi Mungu basi tungalikuongozeni. Sawaun alaina, lakini leo katika hali hii tulio nayo ni sawa sawa juu yetu nyinyi na sisi. Ajazina am sabarna, tukifadhaika au tukivumilia. Malana min mahis, hatuna sisi pa kukimbilia. Katika aya 22 anasema Mwenyezi Mungu, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, atasema shaytani wakati kishahukumiwa hukumu, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq, ataambia wanadamu shaytani, Mwenyezi Mungu alikupeni ahadi ya kweli, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, lakini mimi ndio niliyokupeni ahadi nimeyavunja. Ahadi niliyokupeni mimi nimeivunja. Wama kana li alaykum min sultan, na mimi sikuwa na uwezo wowote kwenu nyinyi, illa an da'awtukum, isipokuwa langu mimi ndio nilifanya ni kukuiteni tu nyinyi.
Fastajabtum li, mkanitikia. Mimi nilikuteni mkanitikia. Fala talumuni, kwa hivyo msinilaumu mimi, walumu anfusakum, laumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum, mimi sina uwezo wa kukusaidieni. Wama antum bimusrikhi, na wala na nyinyi hamna uwezo wa kunisaidia mimi. Inni kafartu bima ashraktumuni bi, mimi nilikushamkufuru Mola ambaye mlinishirikisha mimi naye, min qablu, hapo mwanzo. Inna adh-dhalimina lahum adhabun alim, hakika makafiri ndio watakaopata na adhabu inayouma. Makafiri madhalim ndio watakaopata na adhabu inayouma. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 23 anasema, wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannatin, wataingizwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mazuri, wataingizwa katika bustani tajri min tahtiha al-anhar, inayopitia chini yake maji ya mito, khalidina fiha biidhni rabbihim, watapata maisha milele ya starehe ya kudumu humo kwa idhini ya Mola wao. Tahiyatuhum fiha salam, maankuzi yao watakaokuwa wakiamkiana huko, salamun alaykum. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, angalia Muhammad namna alivyopiga mfano wa neno jema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akalipiga mfano neno hilo kashajaratin tayyiba, kwamba ni sawa na mti mzuri mtende. Asluha thabitun, shina lake limeota ardhini, wa faruha fi samaa, matawi yake yako juu mbinguni. Tuti ukulaha, mti huo unaleta matunda yake kula hin, kila muda ambao ni wa kawaida kuzaa mitende. Unaleta matunda biidhni rabbiha, kwa idhini ya Mola wake. Wa yadribu Allahu al-amthala linnas, na anabainisha Mwenyezi Mungu mfano kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, ili waweze kukumbuka na kuonyeka. Aya 26. Wa mathalu kalimatin khabitha, na mfano wa neno ovu la ukafiri, kashajaratin khabitha, ni kama mti mchafu mbaya, ni kama mti mbaya, vitango vichungu hivi, vitango vichungu vile, vitango pepeta vichungu vile, ndio shajaratin khabitha. Nijituthat min fawqa al-ardhi, mti huu hujitandaza juu ya ardhi, hauna kishina ukasimama. Malaha min qarari, hauna shina la kuweza kuthibitikia. Yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, anawathibitishia Mwenyezi Mungu walioamini usemi wao wa kweli, wanatamka tamko la haki katika kama walivyokuwa wakitamka duniani, na akhera watatamka hivyo hivyo. Iwe ni ndio sababu ya kuvuka na kufanikiwa na kupasi mtihani. Wayudhillu Allahu dhalimina, na atawapoteza Mwenyezi Mungu, atawathibitisha upotevu wao Mwenyezi Mungu madhalimu. Wayafalu Allahu ma yasha, anafanya Mwenyezi Mungu analopenda. Aya 28 29, aya 28 29 anasema Mwenyezi Mungu, alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Hujaona namna Mwenyezi Mungu alivyowafanya kwa baada ya kuwalipa matendo yao waliobadilisha neema za Mwenyezi Mungu wakazikabadilishia ukafiri, badala ya kuzikushukuria wakazikufuria neema za Mwenyezi Mungu. Wa ahallu qaumahum, wakawaweka jamaa zao dar albawari, katika nyumba ya maangamivu. Nyumba yenyewe ni jahannam, si nyingine. Yaslaunaha jahannam, waliokuwa wanaingia. Wa bi'sal qarar, na mahala pabaya kabisa pa kufikia mja ni hapo. Waja'alu lillahi andada liyudillu an sabili, na wamemfanyia Mwenyezi Mungu mihesabiko washirika ili wapoteze watu kuepusha na njia yake Mwenyezi Mungu. Qul, waambie, tamattau, pumbazikeni tu nyinyi na dunia yenu, fa inna masirakum ila an-nar, Mjue kwamba mwisho wenu ni motoni. Qul li ibadi alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallama, waambie waja wangu walioamini, yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum, wadumishe sala tano na watekeleze sadaka, zaka kutokana na baadhi ya tulivyowaruzuku. Watoe sadaka hizo sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Wafanye hivyo kwa ajili ya kujiandalia akhira, marejeo mazuri ya akhira. Min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khilal, kabla ya kuwafikia siku ambayo hakuna fidia ndani ya siku hiyo wala hakuna ugombozi. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai ma'an, akateremsha kutoka upande wa mbinguni maji. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, akawatesha kwa maji hayo aina mbalimbali za miti ya matunda, ili hali ni riziki kwa ajili yenu. Wasakhara lakumul fulka, Mwenyezi Mungu huyo akakudhalilishieni jahazi fil bahri, ikawa tajri fil bahri, litajria fil bahri, ili litembee katika bahari, biamri, kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Wasakhara lakumul anhar, Mwenyezi Mungu huyo akakudhalilishieni mito ya maji baridi. Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara, akakudhalilishieni jua na mwezi daibaini, yanayokwenda kwa dasturi kila siku kutoka na kuchomoza, kutua na kujificha mpaka muda wa dakika ya mwisho ya uhai wa dunia. Wasakhara lakumul layla wan nahar, akakudhalilishieni usiku na mchana. Usiku mnapumzika kutokana na machofu ya mchana, na mchana mnachangamka kutafuta maisha. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu, Mwenyezi Mungu huyo akakupeni kila mnachokipenda na mnachokiomba. Wa in ta'uddu ni'matallah, na kama mtazihesabu neema za Mungu nyinyi, la tuhsuha, hamwezi kuzidhibiti. Innal insana la dhalumun kafar, hakika mwanadamu ni dhalimu na ni kafir. Wa idh qala Ibrahimu, katika aya hii ya 35 Mwenyezi Mungu anatugusia kisa cha Mtume Ibrahim. Asema, kumbuka pale aliposema Ibrahim, Rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Mola ufanye mji huu wa Maka ni mji wa amani. Wajnubni wa baniya, na kuomba uniepushe mimi na kizazi changu, an na'budu al-asnama, utuepushe na kuabudu masanamu. Rabbi, ewe Mola we, innahunna adlalna kathira minan nas, hawa masanamu hawa wamewapoteza wengi katika watu. Faman tabi'ani fa innahu minni, basi yule atakayenifuata mimi katika kukuabudu wewe ya Rabbi, huyo ndio yupo pamoja na mimi. Waman asani fa innaka ghafurur rahim, na atakayeniasi mimi basi wewe ndiwe msamehevu, wewe ndiye mrehemevu. Rabbana, ewe Mola wetu, mlezi wetu, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar, mimi nimekiweka baadhi ya kizazi changu katika jangwa ambalo halina hata mmea, inda baitika almuharram, mbele ya nyumba yako tukufu. Rabbana, ewe mlezi wetu, nimefanya hivyo kwa lengo la kwamba liyuqimu salata, wapate nafasi nzuri ya kudumisha sala tano na kukuabudu. Kwa hivyo nakuomba ya Ilahi, faj'al af'ilata minan nasi tahwi ilaihim, uzifanye nyoyo za watu zipende kwenda kuishi nao, wahamie huko watu waishi nao. Warzuquhum min thamarat, na warzuku baadhi ya matunda ya neema, la'allahum yashkuruna, ili wakushukuru. Rabbana, ewe mlezi wetu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, wewe unajua tunachokificha na tunachokidhihirisha. Wama yakhfa 'ala Allahi min shay, hakuna kinachojificha kwa Mwenyezi Mungu chochote. Fil ardi wala fis sama, hakuna cha kujificha sio ardhini wala si mbinguni. Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Ismaila wa Ishaqa. Bwana Ibrahim anamshukuru Mwenyezi Mungu wake Kwa kumjalia kizazi katika siku za uzee, akawapata Ismail na Ishaqa. Inna rabbi lasami'u du'a, hakika Mola wangu mlezi wangu ni msikivu wa maombi. Aya 40 anasema Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'alni muqimas salah. Anazungumza maneno ya Ibrahim, Mtume Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema, amesema Ibrahim, Rabbi ja'alni muqima salah, ewe Mola nifanye mimi mtekelezaji wa sala tano. Wa min dhurriyyati, na kizazi changu vile vile. Rabbana, ewe mlezi wetu, wataqabbal dua, na unitakabalie dua yangu. Rabbana, ewe mlezi wetu, ighfirli wa liwalidayya, nisamehe mimi na wazazi wangu wawili. Walilmu'minina yawma yaqumul hisab, wasamehe na waumini siku kitakayosimama kiyama. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usimdhanie kwamba Mwenyezi Mungu amesahau akawa hayajui au hayakumbuki wale wayafanya madhalim. Wanaoyafanya madhalim Mwenyezi Mungu anayaona, anayajua, wala hajasahau. Inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, lakini anacheleweshea adhabu yao, anacheleweshea malipo yao kwa ajili aje walipe kwa ukamilifu wa malipo, kwa ajili ya siku ambayo yatakodoka majicho. Muhtiina muqni'i ru'usihim, hali ya kudhalilika na kunyanyua vichwa vyao. La yartadu ilaihim tarfuhum, halitorejea kwao jicho lao chini. Wa afidatuhum hawa, na nyoyo zao dhaifu kabisa, hazifahamu kitu. Siku hiyo ndipo atakapowakamilishia Mwenyezi Mungu malipo yao hao ambao wanafanya wanaoyafanya wakimdhani Mwenyezi Mungu hayajui. Wa andhiri nasa yauma yatihimul adhabu, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake katika aya hii ya 44, wahofishe watu siku ambayo itawajia wao adhabu. Fayaqulu alladhina dhalamu, ambapo watasema makafiri, rabbana, ewe mlezi wetu, akhirna, tucheleweshe muda kidogo, ila ajalin qarib, mpaka karibu na kiyama. Nujib da'wataka wa natabi'i rusula, ili tupate nafasi ya kujiandaa vizuri kuitika miito ya mitume yako, tuitike miito ya mitume yako na tuifuate mitume yako. Ya Rabbi, hebu tufanyie ihsani hiyo. Mwenyezi Mungu anawaambia, awalam takunu aqsamtum min qablu, si nyinyi mlioapa kwamba malakum min zawali, hamtoki duniani. Si nyinyi mliokula yamini hapo kabla kwamba nyinyi hamtoki duniani, hamtoki. Wasakantum fi masakin alladhina zalamu. Na jambo la kushangaza na kustaajabisha ni kwamba nyinyi mmekaa makazi ya watu ambao walikuwepo kwanza kabla yenu na wakaondoka kupisha nyinyi. Sasa kitu gani kilichowapa imani ya kwamba nyinyi ndio mtabaki milele? Watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, na ili kushawadhihirikia nyinyi namna tulivyowafanyia hawa wenzenu. Wadarabna lakum al-amthala, na tukakupigieni nyinyi mifano. Waqad makaru makrahum, na hao waliopita kabla yenu hao walifanya vituko vyao. Wa indallahi makruhum, lakini kwa Mwenyezi Mungu ndiko yaliko malipo yao. Wa in kana makruhum, ingawa vilikaribia vituko vyao, litazula minhu aljibal, kuitikisha maguzo ya majabali, ingawa ilikaribia. Kwa tafsiri nyingine, wa in kana makruhum, havikuwa vituko vyao, litazula minhu aljibal, kuweza kuingoa mizizi ya majabali ya imani haikuweza kungolewa na vituko vyao makafiri hao. Kwa hivyo basi, fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu, usimdhani Mwenyezi Mungu kuwa atakwenda kinyume na ahadi yake aliyoitoa kwa watume wake. Inna Allaha azizun dhuntiqam, Mwenyezi Mungu ni mshindi, ni mwenye maangamizo. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, ikumbukeni siku itakayobadilishwa dunia ikawa dunia nyingine na mbingu kadhalika ikaonekana kwamba ni mbingu nyingine.
Wabarazu lillahi alwahid alqahar, ambapo watadhihiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mpweke mwenye ushindi. Watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad, utawaona makafiri siku hiyo wamefungwa katika pingu za miguu na mikono. Sarabiluhum min qatran, makanzu yao ni alami. Wataghasha wujuhahum nar, na watagubikizwa nyusoni mwao na moto. Mwenyezi Mungu atawalipa malipo hayo. Liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat, ili ikamilike ile ahadi ya kuilipa kila nafsi machumo iliyoyachuma. Ikamilike ahadi ya kuilipa kila nafsi machumo iliyoyachuma. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hesabu. Hadha balaghu. Kwa kumalizia sura hii, Mwenyezi Mungu anasema huu ni ufikisho wa ujumbe linasi, kwa watu wote duniani. Waliyundharu bihi, ili waonywe kwa maonyo yake. Walialamu, na wajue, annama huwa ilahun wahid, Mungu wa kumwabudu anayestahili kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja. Waliyadhakkara ulul albab, na ili waonyeke wale wenye akili kamili. Na hii ni aya yetu ya mwisho ya Surat Ibrahim yenye aya 52. Allahumma ja'alna ya karim bitadhkirika muntafi'in wa likitabika wa nabiyyika muttabi'in wa ala ta'atika daimin wa tawaffana rabbana muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.